Na madereva wa teksi za mitandaoni kaunti ya Mombasa wamefanya maandamano kulalamikia mauaji ya mmoja wa madereva ambaye mwili wake ulipatikana umetupwa katika kichaka huko Mai Mahiu Ijumaa iliyopita. Wanadai visa hivyo vimeongezeka na kuwa mshukiwa na madereva wanne wameuawa kuanzia mwaka 2022. Wakiongea huko Mombasa wakati wa maandamano, madereva hao wamelaumu vitengo vya usalama wakisema licha ya ripoti kutoweka kwa Victoria Mumbwa ilichukua muda wa zaidi ya siku 5, ila gari hilo linadaiwa kusafiri kutoka Mombasa hadi Kisumu na kurudi Nairobi kabla ya kupatikana Nakuru mjini.
Uko hatarini sana because we are not protected by the government. They are not protecting us. Because this person has been scot-free all along. Now, we don't understand and we want justice. This time we want justice. This person has to pay for the killings he has done.
Tunauliza kwamba kama Wakenya, madereva na Wakenya kwa jumla, kwamba polisi wetu jameni, badilisheni maadili. Unaporipotiwa kitu, chukua swift action. Maana kama kungekuwa na swift action, Victoria angepatikana akiwa hai.
Sasa macho yote tunaweka kwa judiciary. Hii judiciary yetu iwache kusema ati lazima mtu aproviwe guilty ndio afungwe. Huyu mtu ameua watu sijui wanne watatu, anaingia hata saa hii najua atatoka. So judiciary lazima ikaze kamba ione justice ya Victoria imepatikana kwa hii saa hii.